Ndugu waandishi wa habari, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, CCM oye! Awali ya yote namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia afya njema na uhai hata kuweza kukutana hapa afisi kuu ya UVCCM Zanzibar kueleza mambo kadhaa ambayo yana maslahi mapana kwa nchi yetu. Aidha, ninawashukuru nyinyi nyote kwa kukubali mwaliko wetu na kuitikia wito wa kuhudhuria katika mkutano huu muhimu. Ninyi ni kiungo muhimu kinachoweza kutuunganisha karibu zaidi na wananchi wa Tanzania kwa ujumla. Ndugu waandishi wa habari, tumekutana hapa kusudi kubwa moja la kuhabarisha umma juu ya matukio makubwa mawili ya kihistoria yanayokwenda kufanyika hivi karibuni pamoja na masuala mengine muhimu na yenye kubeba mustakabali wa nchi yetu. Tukio la kwanza, mapokezi ya Katibu Mkuu wa UVCCM ndugu Jokate Urban Mwegelo Mneki na Naibu Katibu Mkuu wa UVCCM Zanzibar ndugu Abdi Mahmud Abdi. Ndugu waandishi wa habari, Halmashauri Kuu ya CCM Taifa iliyoketi tarehe 3 Aprili mwaka 2024 chini ya mwenyekiti wa CCM Taifa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndugu Samia Suluhu Hassan ilimteua ndugu Jokate Urban Mwegelo kuwa katibu mkuu wa UVCCM. Vile vile, kikao cha Sekretarieti ya Halmashauri Kuu ya CCM Taifa kilichofanyika tarehe 4 Aprili 2024 chini ya mwenyekiti wake ambaye ni katibu mkuu wa CCM Balozi Dr. Emmanuel Nchimbi kilimteua ndugu Abdi Mahmud Abdi kuwa naibu katibu mkuu wa UVCCM Zanzibar. Hivyo, tarehe 20 Aprili 2024 tunatarajia kuwa na mapokezi makubwa ya kihistoria kwa viongozi wetu ambayo yatafanyika afisi kuu za UVCCM Zanzibar. Hii ni siku muhimu sana kwa wanachama na wananchi wote waliopo Zanzibar na walio tayari kuja Zanzibar kwa ajili ya tukio hili. Tunatoa wito kwa wanachama wote na wananchi kwa ujumla kushiriki mapokezi haya kama sehemu ya kuunga mkono viongozi wetu hawa ambao ni hodari, wana uwezo na uweledi mkubwa sana wa kifikra na kiutendaji. Tukio la pili, kongamano la miaka 60 ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu waandishi wa habari, takwimu zilizotolewa na Ofisi ya Taifa ya Takwimu NBS zinaonyesha kwamba asilimia 93.6 ya watu wote waliopo nchini kwa sasa walizaliwa baada ya muungano. Hivyo tuna jukumu kubwa sana kama Jumuiya ya Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi la kuhakikisha kuwa tunu hii ya taifa inaendelea kuwepo milele na milele. Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliwahi kusema, Tanzania ni lulu ya pekee kabisa katika historia ya Afrika huru. Nchi nyingine zote za kurithi kutoka katika ukoloni. Tanzania ni ya kuundwa na sisi wenyewe kwa hiari yetu wenyewe baada ya kukomboa sehemu zake kutoka katika ukoloni. Kanuni za misingi za muungano wa mwaka 1964 zinaelezea kwamba chimbuko la muungano pamoja na mambo mengine linajumuisha uhusiano wa karibu wa muda mrefu kati ya watu wa Tanganyika na Zanzibar. Uhusiano wa kisiasa uliotokana na harakati za kupigania uhuru zinafanana na imani pamoja na uhuru wa Afrika yote. Kwa kutambua hilo, Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi tumeandaa kongamano litakalofanyika Zanzibar siku ya tarehe 21 Aprili mwaka 2024 kwa lengo la kuuenzi muungano wetu na kurithisha historia na kumbukumbu muhimu ambazo kama taifa hususan vijana tunapaswa kuwa nazo. Wito wetu kwa vijana wote nchi hii kushiriki kikamilifu katika kongamano hili katika ukumbi wa Sheikh Idrisa Abdul Wakil almaarufu ukumbi wa Baraza la Wawakilishi la zamani, kwa sababu ni kwa ajili yetu sote. Lakini pia tunatoa wito kwa vyombo vyote vya habari kushiriki nasi katika kongamano hili ili tuweze kuwafikia Watanzania wengi kwa kupata taarifa kupitia vyombo vyenu vya habari. Ndugu waandishi wa habari, mtakumbuka tulipokuwa kwenye Baraza Kuu la UVCCM lililofanyika Kigoma Januari 2024, tuliielekeza serikali kuja na majibu sahihi ya lini mikopo ya 10% itaanza kutolewa, ambapo tulitoa siku 10 kwa viongozi husika kuhakikisha majibu yao yamepatikana. Ni kweli tulielezwa na wizara kuwa wanaendelea na mchakato. Sasa mchakato umefika mwisho na hatima ya suala hili imepatikana. Tunaipongeza serikali yetu sikivu chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kwa kurejesha mikopo hii ambayo ni muhimu sana kwa vijana na Watanzania wote wanufaikao.
Aidha, tunaendelea kutilia mkazo na kufuatilia maelekezo ya Waziri wa TAMISEMI kwa wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya na wakurugenzi ili kuhakikisha mwezi Julai mikopo hii inaanza kutolewa kwa makundi husika. Sisi kama UVCCM tunatoa wito kwa vikundi vya vijana vilivyokuwa vimeanzishwa vikasajiliwe rasmi, na kwa wale ambao bado hawajaanzisha na kusajili vikundi kwenye halmashauri wafanye hivyo na kufuata utaratibu. Jumuiya ya Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi Taifa, tukiongozwa na mwenyekiti wetu Comrade Mohamed Ali Kawaida, mjumbe wa kamati kuu. Tunawapongeza mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, lakini pia makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Zanzibar ambaye pia ni rais na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa kazi kubwa wanayoifanya ya kuwahudumia na kuwatumikia Watanzania sambamba na utekelezaji mkubwa wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi 2020 2024.